Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko Wasafi, na this time around ni kupitia kipindi cha Lavidavi, moja kati ya vipindi ambavyo tumetoka kuvizungumzia muda si mrefu, hususan kuhusiana na interview ambayo imefanywa kati ya Diva ambaye ndo host wa kipindi hicho na Sallam SK ambaye ni international manager wa Diamond Platnumz. Sasa Salam bwana amezungumza vitu vingi sana, ikiwa ni kuelekea katika show yao ya tarehe 31 ambayo inaitwa Cheers, ambayo ni show ambayo atatumbuiza Diamond pamoja na Zuchu. Ni kwamba Diva amemuuliza maswali kadhaa Sallam SK, na katika maswali ambayo Diva amemuuliza bwana ni kwamba kuna issue moja ambayo ni ya kiuchochezi kwa namna moja au nyingine, lakini inamuhusu pia Harmonize. Sasa katika hili swali ambalo Diva ameuliza bwana linamuhusu Harmonize the way anavyomuitaga Sallam SK kipara ndezi, lakini pia vile vile huku upande wa pili pia akamuuliza tena swali kuhusiana na maneno ambayo ameyazungumza Alikiba siku kadhaa zilizopita kwamba baada ya Sallam SK kutoa orodha ya wasanii ambao wamefanya poa kwa mwaka huu hapa 2022. Sasa mambo yamekuwa ni mengi na naweza kusema kwamba kumekucha. Sasa tukianza kwa upande wa issue ya Diva kumuuliza Salam kwamba anajisikiaje Harmonize anavyomuitaga kipara ndezi, ambapo Sallam SK amejibu tu kwamba yeye anajisikia raha kwa sababu hakuna ubaya wowote kumuita kipara ndezi na yeye kipara anacho, na amejazia kusema kwamba watoto wa kike wanapenda sana kuchezea vipara na kushika ndevu. Kwa hiyo yeye kwake ameona tu kama amempromo, wala ajali kuhusiana na swala hilo, labda abadilishe tu amuite jina jingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyotokea. Hebu sikiza hapa kidogo.
Kipara ndezi na Harmonize, huwa unajisikiaje?
Raha.
Raha.
Mwenyewe anasema kwamba yeye anajisikia raha.
Watoto wa kike wengi kwanza wanapenda kipara, kuchezea kipara na kushika ndevu.
Hayo ndo maneno ya Sallam SK kuhusiana na issue ya yeye kuitwa kipara ndezi na Harmonize. Na hii sio mara ya kwanza au ya pili, na ni kweli kabisa Harmonize anapenda sana kumuita Sallam SK kipara ndezi. Sasa ni issue ambayo watu wanaonaga kama vile ni kama vile yani inaonekana jamaa huwaga anamdisrespect au anamkosea heshima Salam, lakini kumbe Salam mwenyewe anasema kwamba ni poa tu kwake akiitwa kipara ndezi. Sasa watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo, na hiyo issue. Kuna mtu mwingine anasema bwana tubadilishe basi. Kwa mtu mwingine da, ila Diva na vituko kweli, kamuuliza kweli yeye anaitwa nini, anajisikiaje kuitwa kipara ndezi? Okay, kuna mtu anasema kumekucha, kuna jamaa anasema bwana tamu lakini chungu. Kuna mtu anasema bwana jeshi kama jeshi ametisha sana, jina zuri kipara ndezi limempendeza. Ruki 582 anasema kwamba kiukweli ameongea vizuri sana 2022, kamaliza vizuri kabisa kwa upande wake. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema Harmonize is performing tonight on stage with Simba. Mbona umekataa kuhusiana na hilo swala? Okay, hayo ni maoni ya wadau kuhusiana na hiyo issue ya Sallam SK kuitwa kipara ndezi na Harmonize. Amesema kwamba yeye anajisikia raha wala ajali, ni fresh, ni poa kabisa kwa upande wake. Sasa ukiachana na hilo, pia vile vile ni kwamba ameulizwa kuhusiana na issue ya Alikiba. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba huyu jamaa Sallam SK bwana aliyabananga mara tu baada ya kuposti listi ya wasanii 10 ambao wamefanya poa. Ambapo yeye katika listi ya wasanii wake 10 hakumtaja kabisa Alikiba, kitu ambacho Alikiba amejisikia offended, amejisikia vibaya kwa jinsi sisi tulivyoona, na akaweka posti ambayo ilikuwa ina maneno makali, akasema kwamba nyinyi mmeshazoea kuchokonolewa, ambapo hiyo kuchokonolewa hiyo ikaonekana kama vile ni amewatusi kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kilikuwa kimedhihirisha kwamba kweli Alikiba alikuwa amechukizwa na kitu ambacho amekifanya Sallam SK kuhusiana na hiyo issue. Lakini hakuwa Sallam SK peke yake, alikuwepo pia mpaka Babu Tale, lakini Babu Tale yeye alimpa Alikiba nafasi ya 10 kama sikosei, lakini kwa upande wa Sallam SK yeye hakumweka kabisa katika listi yake ya Alikiba, kitu ambacho kilikera kwa namna moja au nyingine. Sasa ukiachana hilo ni kwamba ameulizwa jana usiku Sallam SK kwamba je, unaizungumziaje hii issue ya Alikiba alivyosema huko mitandaoni, ambapo yeye mwenyewe Sallam SK amesema kwamba kwanza kabisa yeye na Alikiba hawana ubaya wowote, ni washikaji wanapigaga story, na hata katika kuna kampeni moja hivi walishawahi kuendaga Mkoani, ambapo walipanda ndege moja yeye, Abdukiba na watu wengine kibao, Diamond pia alikuwepo humo ndani, wakawa wanapiga story tu fresh, lakini hakuna chochote ambacho kilionekana mitandaoni, ila ni kwamba wako peace. Na kuhusiana na hiyo issue ya yeye kuitwa ya ujumbe wa Alikiba, akasema kwamba wala ule ujumbe haukuwa na ubaya, ukiwa mtu ambaye unafahamu mambo, ni kwamba inaonekana kabisa kwamba Alikiba alifanya vile makusudi ili mradi tu kupata kuboost show yake. Akadai kwamba na Alikiba baada tu ya kuposti kuhusiana na hiyo issue, the post iliyofuata aliposti kuhusiana na show yake. Kwa hiyo alifanya hivyo makusudi ili mradi tu apate ile exposure. Apate exposure au apate ile kujiboost kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya show yake. Na kweli kabisa bwana, tumepita katika page ya Alikiba ni kwamba kulikuwa kuna hii show yake ambayo inafanyika huko Tanga Beach, inaitwa Funga Mwaka na King Kiba, ambayo inafanyika New Year's Eve mjini Tanga, ambapo entrance ni kuanzia 60,000 na mpaka 100,000. Kutakuwa kuna dinner, champagne na vitu vingine kama hivyo, na theme ni all white, watu watavaa nguo nyeupe. So Alikiba, kitu ambacho amekizungumza Sallam SK kinaweza kikawa na ukweli kwamba Alikiba alifanya vile makusudi tu ili apate airtime, watu wamzungumzie, wamfuatilie kidogo kwa muda ule ili aweze kupromote show yake ambayo alikuwa anaenda kufanya Tanga siku ya tarehe 31. Na akadai kwamba Alikiba vile vile naye pia anakaribishwa vile vile katika show ya Diamond na Zuchu Ramada Hotel jijini Dar es Salaam. So mambo kiukweli yamekuwa ni mengi, lakini yeye mwenyewe amesema kwamba hivyo ndivyo mziki unavyokuwa, kuna kuwepo na changamoto za hapa na pale kuboost, ili mradi tu mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo wanatumiana. Kwa hiyo Alikiba alitumia ile fursa akajifanya kama vile amemind, lakini hawana ubaya wala nini, alifanya hivyo kwa ajili tu ya promotion ya show yake. Hiyo ndivyo jinsi biashara ya mziki inavyokwenda, yani showbiz. So kuna page hapa ameposti kuhusiana na hiyo, akasema kwamba bwana meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK amezungumza kuhusiana na show ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ya kufunga mwaka ambayo inaitwa Cheers mwaka huu hapa Cheers 2023 pale Ramada usiku wa kesho wa tarehe 31. Ameeleza pia kuwa msanii Alikiba anakaribishwa kwenye show hiyo kama ataweza kuja licha ya kuwa na show yake huko Tanga. Sallam SK pia amesema pia kwamba Alikiba ni mshikaji wake na hawana huwa wanaongea sana wakikutana popote. Sallam SK pia amezungumza kwamba ile message ya Alikiba baada ya orodha yake ya wasanii waliofanya vizuri 2022 ambapo alimweka Alikiba katika nafasi ya 7. Sallam SK amesema kuwa Alikiba alikuwa anapromote show yake ya Tanga, zote zile zilikuwa tu ni showbiz, hakuna ubaya wowote. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao sasa kuhusiana na hiyo, ambapo matusi kiukweli yamekuwa mengi, hatujajua kwa nini. Kwa mtu mwingine anasema huyu jamaa simkubali kifala, huyu jamaa ni binti kabisa, akijitokeza ikitokea ukikaa naye dakika mbili tu utagundua alipaswa kuwa milembe muda mrefu sana. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amedondosha matusi. Bwana, comment ni nyingi, lakini watu wengi sana kiukweli comment ni nyingi sana za matusi, siwezi kusoma by the way. So lakini wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hilo, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.